Alexander TV for professional update. Ebane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, tuko na picha behind the camera. Kwa siku ya leo tutapiga story na mrembo, beautiful girl kama unavyomuona, anaitwa Kajala. Mimi namutaga Kajala, lakini kwa jina maarufu anaitwa nani? Neema.
Neema ndo jina langu.
Neema Grace, Grace huyo, au sio bana? Huyo hapa ni bimdada fulani hivi amazing ambaye ni ex wife wa Wizzy Gang, lakini pia ni video vixen wa kazi ya Nyagoman inaitwa Alufo, au sio?
Eh, ndo hivyo.
Yeah, mambo vipi?
Poa sana tu.
Uko poa? Mishemishe imekaa muonekano fulani hivi.
Ziko poa.
Tuna muda mrefu sana tokea tuliponana, lakini naona mabadiliko makubwa. Unakula vizuri eh?
Amna, kawaida tu.
Kawaida.
Mm.
Naona mwili umejaa.
Ah, nipogo hivi siku zote bana.
Unapiga gym.
Hakuna.
Wago unafanya mazoezi asubuhi?
Amna, nalalaga sana tu mbona.
Unalalaga sana na ndio maana haujapata mtu ambaye anakuja kushauri labda mwili naona unaelekea pabaya huyo.
Eh.
Labda fanya kitu, kuwa unafanya mazoezi asubuhi na nini. Haijawahi kutokea hiyo.
Hapana, naweza ikatokea.
Haiwezi katokea.
Amna.
Kaenda mbio kidogo ka trot ili upungue.
Ili nifanyeje? Nijichoshe tu? Hapana. Niko vizuri tu bana.
Mwili umejaa.
Acha ujaa hivyo hivyo. Mm.
Sawa, kwanza mimi nitataka kuelewa mwanzoni kabisa ishu ya Nyagoman mpaka utokee kuwa vixen pale ilikuwaje pale?
Mm. Maneno ya kuambia kawaida tu. Sema nini? Sijui kama ndo Bobu, kama ni nani, kama ni rafiki yake, kama ni mdogo wake, kama ni mfanyakazi wake.
Yeah, Bobu. Okay.
Yaani niseme pale waga ni rafiki yangu sana tu Bobu.
Bob. Yeah.
Sasa kuna siku moja nilikuwa natokea wapi? Kama sijakosea,
Mambo mengi Kajala.
kama maeneo ya Bedevi, hata sikumbuki siku hiyo, nikapitia pale kumwangalia. So hapo hapo Nyagomeni akatokea, walikuwa na Dogo Zuu kama na Feti, kama walikuwa wanatokea maeneo yapi mimi sijui.
Yeah.
Tukasalimiana pale, tukatania kidogo tu, akaingia ndani kwake. Muda si mrefu akatoka tena. Akaniambia kuna kazi nataka tufanye. Nikamwambia ni kazi gani?
Yeah.
Ah, kazi tu utajua mwenyewe, ila uje kesho tuongee.
Yeah.
Nikamwambia kazi ndo bado kwanza nimefika,
Yeah.
mambo mengine yametokea.
Ulikuwa hujawa na muda mrefu tokea utoke mjini.
Ah, bado.
Oh yeah.
Mwambia poa, haina shida, nitakuja. Kwa hiyo kesho nije mida saa ngapi? Akaniambia saa 2 asubuhi tu uje. Kesho yake nikaenda, ila kazi alikuwa ameniambia na niliyofanya ilikuwa ni tofauti.
Wow.
Ehe.
Alikuwa anakuambia kazi gani? Kazi hizo za vijana hizo.
Najua ulikuwa ni mziki fulani, hata sijui na sijui kuimba, ningeimba.
Kazi hizo.
Alisema hajawachia.
Okay.
Mm. Ila alivyoniambia sasa, yani hapa tutafanya zoezi tena, nataka kanisaidia tukashuti wimbo fulani, sijui kama unaitwa Alufo.
Okay. Yeah.
Maana ambaye tulikuwa tumemwambia amebana kidogo sana. Na wewe shafika, itakuwa ni vizuri tuende mimi na wewe tukashuti.
Okay.
Nikamwambia haina shida, kwa kuwa nishafika twende, na sina kazi ya kufanya na sina waraka wote ule.
Alufo.
Kwa twende, tukaenda.
Yeah. Oh yeah.
Tukashuti kama hivyo.
Kipa ushirikiano hicho kishikaji hicho.
Eh.
Yeah. Pia katika hiyo issue mambo alionaje kama wewe binafsi ulionaje Nyagoman katika performance na mambo mengine?
Kawaida tu.
Kawaida.
Eh.
Ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuhusika katika video?
Hapana.
Hapana.
Sio mara ya kwanza.
Ni kama mara ngapi hivi?
Hata sijui.
Hata hujui.
Mm.
Maana ushawahi kufanya nyingi tu.
Na kuigiza.
Kuigiza.
Mm.
Oh, that's why. Na maana wewe ni mzoefu wa kamera.
Hapana, sio sana.
So sana.
Mm-mm.
Oh yeah. Labda baada ya wewe kuachia ile kazi, kwa upande wa Wizzy Gang alireact vipi?
Mimi sijui.
Labda haja ku contact, kuuliza labda ilikuwaje kwaje?
Watafanyaje kwanza? Awezi akauliza bana.
Aweza kauliza.
Eh, tupo pamoja.
Kwa nini? Ni mtu wako wa karibu pia.
Hapana, alikuwaga sio?
Ingawa alikuaga, lakini anaweza akachukua maamuzi ya kukushauri au labda kukupa pongezi ile, hongera, nimeona kazi yako.
Anasema nini? Sio gatu tunachambana tu so.
Kwa majibu kunya kama hivyo, yakapita kama hivyo, nishamzoea Yatapita tu.
Yeah. Na maisha yanaenda. Na maisha yanaenda. Mzee wa michano.
Kawaida.
Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur. Tunapiga story na Kajala wa Camp. Mimi namuitaga hivyo. Bimdada Grace ambaye ni ex-wife wa Wizz Gang. Sijui nikitumia neno ex inakuwa ni vizuri eh?
Ah, yani waga naboa. Afadhali hata umeniuliza hivyo. Yani waga najisikia vibaya sana tu.
Kwa nini? Nizungumze mke wa Wizz Gang tu.
Amna, niite jina langu tu, sio tu kwamba ex-wife.
Kwa nini hautaki sasa?
Ah, hivi nikuulize swali.
Yeah.
Tuseme ukuaji wa Wizzy Gang mpaka amefikia umri huu.
Oh yeah.
Kwa wanawake wote ambao ashawahi kutongoza, mimi ndo nilikuwa mwanamke wa kwanza.
Wewe unaonekana ni kama vile una brand kubwa sana.
Amna, sina brand yoyote bana, hapana.
That's why. Na tunapokuwa tunatambulisha hivyo inakuwa inaleta picha kwa mashabiki.
Amna, sasa sema nini, vitu vingine waga mnaongea ili mpate faida wenyewe tu, lakini watu wengine waga tunaumia.
Yeah. Kwa unapendaga tuite nani? Grace tu.
Grace jina langu kama hivyo.
Imeisha hiyo.
Kama hivyo.
Kwa ukizungumza ex ni kama vile
Ah, yani waga najisikia vibaya kama wanaume, mbona nishaachana nao wengi.
haujisi kuwa proud, kama vile sifa fulani.
Ah, ingekuwa sifa.
Wizz Gang ana brand.
Ana brandi kipande wake, sio kwangu.
Sio kwa Kajala.
Sio kwa Neema.
Sio kwa Neema. Maana watu wengi waga wanakutambua kama vile wewe ulikuwa ni mtu wa Wizz Gang, I mean wife. So tunapotambulisha inakuwa inaleta picha ya kufahamu yule ambaye tunazungumza naye.
Endeleeni hivyo hivyo kwa kuwa ndo mshaamua.
Yeah. Tushaamua. Oh yeah, Kajala wa Camp, mke wa Wizz Gang.
Mshaamua. Hapa
Mke ex-wife.
sio hata ex.
Na sio hata mke.
Vishaisha.
Poa poa, tumeona Wizz Gang ametangaza mahusiano mapya na Beatrice. Labda kwa upande wako baada ya kuona, sijui kama uliwahi kufuatilia ile exclusive.
Yaani leo ndo nilikuwa naiangalia kwa nipigia simu.
Aha. Yeah, Wizz Gang au mimi ile ule muda nika contact.
Wewe.
Okay, ulitathminije wewe yale mahusiano?
Kawaida tu hongera yao.
Hongera yao. So unapoona ameanzisha mahusiano kama yale na upande wa pili inasemekana kuwa ana wife, unaionaje hiyo?
Kawaida. Siku na bana wewe hata wake watano, wake sita kama hivyo. Ni maamuzi ya mtu.
Ni maamuzi ya mtu.
Akitaka atongoze hata 20, kazi kwake tu. Atakayeumia ni mke wake. Mimi sio mke wake tena, mimi siwezi nikaumia.
Lakini nakuumiza kidogo.
Tena kawaida tu. Mimi huyo kwa lipi sasa?
Yeah, unaumia.
Hakuna.
I say. Yaani baada ya kuiona alafu yule pimdada anavyojidagadua na nampenda sana, nakuwa nakuumiza.
Ai niumizi. Sema ni watu wengine hapa kempo anatafuta brandi. So hata mimi na people tunaweza tukatengeneza brandi, tupo kwenye mahusiano nikauliza nikasema, yeah, mimi na yule ni hivi moja mbili tatu so.
Na P-boy, kwa nini uzungumze P-boy?
Ah, nimesema mfano kwa kuna kitu nitaongea.
Haya. Kwa leo ni madini leo.
Hakuna kidogo tu sasa sana.
Oh yeah. Kwa nafikiria bimdada yule anakuja kujikosha ili kutafuta brand kupitia mume wako wa zamani.
Mume wangu?
Wa zamani.
Yaani amebaki kama binamu yangu tu.
Binamu.
Kwa tumebaki kama utani vile.
Kwa waga mnatania.
Kidogo sasa.
Mnawasiliana.
Hivyo hivyo.
Ya hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Ile ya ni hongera zako, ushampa hongera.
Ah, nampaje sasa? Hamna, nachekaga tu vimoja vya kucheka kama hivi.
Unachekaga. Kwa lakini kiwivu fulani eh?
Wivu? Hamna, mimi siwezi nikaweka wivu maana mimi kwenye mahusiano sasa hivi. Hata sifikiri lolote.
Ufikirie.
Hapana.
Lakini baada ya ninyi kuachana na Wizz Gang, I mean, yale ndoa yenu kufika kikomo, mshapata muda labda mkakaa chini mkapiga story au mkashare kitu chochote?
Mimi na yeye.
Yeah.
Ah, ni ngumu. Hapana.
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 Unafikiri kwa nini?
Kwa nini? Kila mtu anajikuta yani. Kwa sisi wawili kila mtu anajikuta.
Ndo shida.
Ndo shida. Ah, sio shida, kawaida bana, sisi tumeamua.
Sasa unaamuaje kukosa hata ile kushare naye akakupa ushauri au wewe ukamshauria?
Ushauri gani sasa anaweza akanipa?
Mtu wako yule bwana.
Sio mtu wangu bana, mimi sijaomba mtu.
Ni mtu wako yule.
Hapana.
Wewe kwa nini hutaki kumuelewa yule?
Kumeelewa? Nimeelewaga kitambo tu bana, yashaisha.
Oh yeah. Lakini kitu kama kile cha wewe kukaa kama umejikuta, yeye pia kujikuta, kila mtu ajikuta mabega hivi anapanda. Kwa hiyo unafikiri ni maisha mazuri kwa mtu ambaye mlikuwa naye karibu?
Ni maisha mazuri ingawa nyinyi wote mmeamua. So niseme ile pale, yeye atakaje kujishusha kwa mtu.
Okay.
Hata yupo kwenye kosa, hayupo kwenye kosa, yeye kujishusha ni hapana kwa upande wake.
Oh yeah.
Yaani anajionaga kile kitu ameweza. So mtu akijiona kwangu ameweza, na mimi naweza vile vile.
Oh yeah.
Yaani jikoshe kwake sasa.
Ujibebishe.
Ah, yeah.
Ndugu yangu na magumu yangu utajikuta hivi hivi.
Eti baby baby.
Hakuna.
Najibebisha pale, nakosa bando. Nakutumia bando 5,000.
Bora hata nikakope mtandaoni.
Kuliko kumwomba.
Kumwomba. Watu wote watakuwa manga bwana. Achana nayo.
Sasa unajua nini? Ni mambo ya kawaida ambayo wewe unatakiwa labda ni vile jinsi au yeye hajawahi kukuuliza kitu kama hicho.
Cha nini? Kama nimekosa bando.
Kama umekosa labda kipande cha sabuni, anakupatia ile labda 2000, 3,000. Eh?
Anajua siwezi nikakosa. So hawezi akaniuliza.
Hauwezi ukakosa.
Anajua siwezi nikakosa, na hawezi akaniuliza.
Oh yeah. Sasa kila mtu ndo anakuwa anaishi maisha yake tu.
Hivyo hivyo tukikutana njiani vipi safi, kila mtu anajikata.
Lakini hata zile program za nini tukutane, yeah.
Za kukutana? Hakuna.
Ni nadra sana au hakuna?
Hakuna, labda tukutane njiani hivyo tumechangia njia, kila mtu anajikata kivyake kama hivyo. Basi.
Okay.
So tu kwamba upo wapi nikute sehemu fulani.
Yeah.
Haipogo tena.
Njoo kwanza hapa tuzungumze mawili matatu.
Yanahusiana na nini sasa?
Labda na maisha ya zamani, ushauri nini.
Maisha ya zamani. So zamani tulishashindwa, sasa hivi ndo tujenge. Hapana.
Lakini ulisikiliza zile kazi ambazo Wizgang ameachia na anakuambia kuwa pia kuna kazi mpya ambayo ameitengeneza na Beatrice. So yale mahusiano yao wewe unayatabiri vipi?
Mahusiano yao utabiri, mimi sio mtabiri, so siwezi nikaongea vibaya, siwezi nikaongea vizuri.
Kutabiri, yes.
Ya kwetu macho tu. Walivyoanza watakavyomaliza si hatutojua.
Oh yeah. Mpaka kifo pale.
No comment, mimi sijui.
Mpaka kifo.
Mimi sijui.
So mpaka kifo. Tia kufa na kuzikana na Beatrice.
Wao wawili. Wafe vizuri. Eneo limejaa hilo hapo. Tutawaleta tu.
Lakini tofauti na hicho pia mara Wizgang ametoa kazi fulani ambayo inazungumzia mapenzi.
Mapenzi gani?
Akatafuta labda kupata Vixen akakuchukua wewe. Kazi inaweza ikaenda au vipi?
Mimi huyo kazi.
Yeah.
Yaani sema ex wangu yoyote ule afanye kazi, yani alike mimi. Ndugu yangu. Labda niwe mpishi.
Labda uwe mpishi.
Labda niwe mpishi.
Lakini uwe ile nani, ile Vixen ambaye ni tegemezi kabisa.
Hakuna.
Unakaa naye, unajibebisha.
Baada ya kupaka makeup unaweza nikaja. Sio eti kwamba nionekane mimi kwenye kazi yake.
Yeah.
Hapana, haiwezekani.
Oh yeah. Kwa hiyo inaashiria kuwa waga una maumivu na maendeleo yake au vipi? Ile progress.
Hapana, sina maumivu.
Hauna maumivu.
Kwanza mimi wakana namwombea Mungu tu afanikiwe, maana anachotakaga ni brandi. So kama hivyo mimi waga namsupport japokuwa simpi hela, sifanyi chochote kwenye kazi yake.
Oh yeah.
Afanikiwe tu kama hivyo.
Afanikiwe. Kwa akifanikiwa ili kesho kesho kutwa maisha yaendelee.
Na wake zake na watoto wake huko atakaozaa.
Mbona unamalizia na mimi sijamalizia bado? Ili urudi pale muishi maisha yenu.
Mimi kurudi?
Yeah.
Hapana. Baki ni hivyo, ni utani tu, sio tu kama kurudiana, hapana.
Kwa sababu Wizgang ana mashaka, anaweza kaishi na wewe na maisha akaenda.
Kuishi.
Sasa hivi madili ni mengi kwa Wizgang. Kwa ana pesa.
Pesa
Yeah.
hazinitishi.
Hapo.
Si za kwake ni za kwangu.
Yeah. Unajua mmehaso wote kwa siku za nyuma. Na sasa hivi ni kama vile milango inafunguka. Kwa hiyo mnapokuwa mnaishi pamoja na kwa inaenda fresh.
Ya, subiri nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Kwenye maisha mnaweza mkapambana wote mkaja kufanikisha.
Yeah.
So usishangae mwenzako akakuacha, akalala mwenyewe, wewe kaendelea kusota. So labda ni nyota yake hiyo, endelee hivyo hivyo tu, atakula raha na wengine, mimi nitaendelea kusota, atakufanikiwa ndo hapo.
Oh yeah.
Siwezi nikang'ang'ania kisichokuwa cha kwangu, hapana bana.
Okay.
Haiwezekani.
Lakini kwa upande wako pia Wizgang atulie.
Kutulia?
Yeah.
Kivipi kwanza? Labda sijakuelewa.
Namaanisha ile kuwa wanasemaga nini? Kutamani sana. Hayo yapo kwa Wizgang, yeah.
Tamani. Mimi sijui, maana mtu mwingine anaweza kuishi naye akaficha uhalisia wake. Kuna watu wengine anaweza akakuigizia upendo, akakuigizia maisha.
Okay.
Anavyoishi na wewe sio ambavyo anaishi na yule pale. So kwa kusema cha kutamani, unajua simu hizi waga zinaficha vitu vingi.
Yeah.
Aweza akaonesha hivyo, lakini kwenye simu vimejaa kibao.
Labda unavyomtathminigi wewe binafsi, huwaga unamuonaje? Kwa sababu umeishi naye, so katika watu ambao wanamjua Wizzy Gang vizuri, wewe humo.
Mimi
So huwaga unamuonaje?
namjua lakini sio vizuri.
Unamjua vizuri, mliishi naye,
Hapana. Kwa muda mchache.
so kwa muda mchache, wiki mbili ni nyingi. Wiki mbili? Wiki mbili?
Zama za kale.
Wiki mbili.
Achana nayo bana.
Yeah, ni nyingi. Ni nyingi sana ya.
Hapana, ndogo sana mbona.
Oh yeah. Kwa unataka kuniambia kuwa umjui Wizzy Gang?
Namjua. Lakini sio kiundani sana kivile, hapana.
Ni kiundani.
Hapana.
Koza alikuwa mume wako.
Najua.
Yeah. Kwa kuna vitu baadhi ambavyo labda hata Alexander naweza nikawa namfahamu Wiz, lakini wewe ukamjua vizuri.
Kama kipi?
Almost kila kitu.
Kila kitu.
Yeah, unamjua. Unamjua.
Sio kila kitu, hapana.
Na ndio maana tunataka tujue. Watu kitaani wanazungumza kuwa Wiz hatulii, Wiz anabweka kwenye ngoma zake. Kwa hiyo jinsi anavyobweka na ndio hivyo hivyo jinsi alivyo katika maisha ya kawaida. So unazungumziaje?
Hamna. Sio kweli.
Sio kweli.
Yeah, sio kweli.
Mtulivu yule.
Sio mtulivu na sio mkorofi.
Oh yeah. Kwa
Yaani mkorofi kwenye kuimba ni mkorofi kweli.
amemtusi Emoda. Ni ukorofi.
Watajuana wenyewe, si watani. Kama ni watani, kama ni ndugu, kama ni rafiki, mimi sijui.
Kwa ni ukorofi au ni utulivu huo? Au ni kujua sanaa?
Sio kujua.
Sio kujua sanaa.
Hapana.
Ni nini?
Sio kujua.
Ni nini?
Maana usifanye vitu vingine kujifaidisha mwenyewe. Uko unaumiza roho za watu kama vile japo kwa atasikiliza kweli, lakini hawana la kufanya, atafanyaje?
Oh yeah.
Ndio ishatokea. Kama hivyo. Sio vizuri. Ningeomba aache tu.
Aache. Kwa unamuomba aache.
Ningeomba. Sio tu kwamba namuomba, ningeomba.
Ungemuomba nani sasa? Si Wizzy Gang.
Hata na nyinyi wote simshauri tu.
Wewe unaweza ukamwambia.
Siwezi nikamwambia, naanzaje sasa kumwambia?
Kasema
Kasema nani?
unataka niseme ex? Nataka niseme ex. Yeah. Kwa wewe unaweza ukamshauri na mambo akaenda.
Ndio hivyo bwana. Kumshauri.
Yeah. Kama anafanya hivyo lakini. Kama anafanya hivyo.
Yafanye mambo ya muziki, lakini sio tu kama kuingilia maisha ya watu, yani unatusi watu vitu ambavyo wanavyo kabisa. Bora hata ongea kimfano mtu asielewe, lakini hapa najua nimelenga mtu fulani, lakini mtu mwenyewe kama ana akili atajua hapa nimeongelewa ni mimi, japokuwa hajanitaja jina.
Okay.
Ndio hivyo.
Sasa Kajala, unasema kwamba huwezi ukarudia penzi la Wizzy Gang. Kwa hiyo unaweza ukatuambia nini kuhusiana na maisha yako ya mahusiano?
Maisha yangu mimi sasa hivi nipo hivi hivi mnavyoniona hapa hivi tu,
Yeah. Yeah. Mwenyewe.
Mwenyewe si nimezaliwa mwenyewe bana.
Kwa muonekano huo.
Muonekano gani sasa bana?
Si mashabiki wanauona?
Mashabiki sinaga shabiki yoyote mimi.
Yeah. Haunaga shabiki.
Sinaga.
Una watu ambao wanakukubali.
Kwa kazi gani sasa itakonifanya mpaka mimi nani shabiki?
Wanakukubali.
So mwigizaji, so mwimbaji. Sasa nipo hivi.
Ila ni mtu fulani hivi amazing ambaye ana muonekano tena ambaye alikuwa ni wa
Yale yale.
yeah, mke wa mtu ambaye anamkubali.
Msio mnaongea hivyo bali. Yaani hata kuandika huko usije kaandika hivyo.
Ukaandikaje sasa?
Mnavyosema ya leo tulikuwa kama sijui kama mke wa Wizzy Gang, kama ex wife, Mr. Kagi.
Unapenda andika Grace kafunguka.
Hivyo.
Grace kafunguka.
Grace, yeah.
Wow.
So mke wa Wizzy Gang hapana.
Okay. Ko mimi nataka labda umalizie na kitu kimoja. Unafikiri Wizzy Gang kwa sasa hivi au unavyomtazama Wizzy Gang unayemjua wewe unamuonaje?
Namuonaje?
Yeah, hicho tu. Umepumua kwa kujibu swali.
Kitu kizito hicho.
Uzito uko wapi?
Toko.
Yeah. Unamuonaje wewe kama wewe?
Namuonaje? Yaani ukiniuliza mimi unamuonaje?
Yeah.
Namuona kawaida tu kama siku zote.
Kawaida. Ko apige hatua yuko pale pale.
Ukiniuliza mimi Mimi nitakujibu hivyo hivyo, labda mashabiki zake kwa kupiga hatua. Nilikuwa najua vitu vyake tulivyokuwa tupo karibu, lakini sasa hivi kila mtu anaishi maisha yake, so. Niseme zamani na sasa. Sio sasa, vimepishana.
Oh yeah. Sawa. Kwa upande wa Wizzy Gang tuzungumzie huko kwanza. Wewe ni bimdada ambaye uko vizuri sana na watu baadhi tunakuelewa. Kwa sisi ambao labda tunakuelewa. Kwa upande wako waga una labda tuzungumzie vitu ambavyo waga una vitarget sana katika mahusiano, labda kwa ile first contact mwanaume amekuja, unaangalia nini sana?
Kwa mwanaume.
Yeah.
Cha kujali sasa hivi ni upendo tu. Sio tu kwamba angalie mwanaume ana hela, ana muonekano mzuri, anajua kuvaa, sijui nini. Yule mkaka yeye akifanyaga vime napendaga sana, utakuwa hujampenda.
Yeah.
Yaani unatamani vitu ambavyo anavyo.
Oh yeah.
Je, akivikosa upendo umeisha.
Okay.
Utakuwa hujampenda, unamtamani kwa vitu vyake.
Okay.
Sasa kwa kusema mwanaume yani anijali tu.
Kama alivyokuwa na kujali Wizzy. Yeah. Na nataka nijue hapo.
Alikuwa ananijali.
Yeah.
Hapo achana naye. Question mark hicho. Ana nayo tu.
Nile anena hayo. Okay, kwa akujali.
Nani?
Akujali mtu ambaye labda unatokea kuvutiwa naye.
Na nionyesha upendo tu, sio tu kama vielela vyako. Maana penzi sio hela. Wengine sasa tungoze na mwanaume ambaye ana hela mimi. Aninunulie mafuta, aninunulie nguo, ndala, yani nikitaka kusuka, hivyo mpaka niombe mama au niombe ndugu zangu sijui. Mama kama tegemea Marekani. Mimi sina ndugu Marekani, nitasema ukweli, tendo kwa Marekani.
Oh yeah. Kwa unapambana.
Hivyo hivyo Mungu anasaidia tu. Mungu takutupa wake.
Okay, labda kwa kumalizia pia, ni msanii gani ambaye haujafanya naye kazi ya video vixen lakini still una miss kufanya naye kazi?
Yaani kwambia hata kazi hiyo mimi sitaki hata sasa hivi.
Kwa nini?
Vina dharau. Yaani wale ambao wanaendelea yake kama nawapa hongera na pole pia.
Dharau gani? Dharau ipo.
Maana unaweza kaitwa kule ufanye kazi. Ukaenda kiroho safi, malize kazi na urudi nyumbani. Ila ambao watakuwa pale location tuseme hapa wanaponioje si kuna watu watakavyokuchukulia sasa na maneno wanayokuambia.
Yeah. Yeah.
Utajisikia vibaya japokuwa utajibizana nao, utataka waibishe mbele za watu.
Yeah.
Unaweza kaishia kucheka tu, ukamwambia ni hapana au ni ndio.
Oh yeah.
Kwa kazi hizo.
Kwa ina dharau.
Hakuna sana.
Au ndo ile baada ya kazi msanii tena anataka atokee vixen.
Hata watu ambapo wapo location pale kuangalia kazi yenu inaendaje. Hivyo hivyo.
Kwa ni changamoto ambazo ulizipata sana kwa kazi ya Lufo.
Wanaboa.
Na nataka nielewe sasa.
Amna.
Amna.
Ile kazi ya nani? Emoda na nani? Special Boy. Kama ndo Rocky Nation. Inishikwa manyite enda Ingereza bwana. Kama ile Rocky, kama ile Rocky shiti.
Okay. Ni hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Okay.
Kwa ile pale nimesurrender kabisa. Siwezi nikafanya.
Umesurrender. Okay.
Na iwezi ikatokea.
Na nikipe hayo au hapa vumilia.
So vumilia.
Kazi gani sasa?
Wameshuti kule kwa unatolo shide. Sijui kama ndo vya jini Maimuna kama vya mimi sijui kuimba.
Okay.
Kama hiyo.
Yeah. Kwa pale ulihisi challenges zilikuwa nyingi sana.
Mtihani mkubwa.
Mtihani. Oh yeah. Poa. Labda unaweza kuwaambia watazamaji chochote kile ambacho unaweza kutaka kuongea nao labda kwa fursa kama hii.
Kuongea nao.
Yeah.
Ila kuna pointi moja nitaka nigusie kama itakuwa ni vibaya, kama ni vizuri.
Oh yeah. Na ndio maana nilitaka kukupa fursa ya kuzungumza pia. Yeah.
La hatari. Kuna interview nimefuatilia, sijui kama Wizzy Gang na wewe mpenzi wake mpya, kama ni mke.
Yeah.
Ila kuna mada fulani aligusia, sijui kama ndo ya Teddy, mioga simfahamu simjui.
Yeah. Oh yeah.
Kuna maneno aliongea pale, sijui kama yule mkaka ndo nani?
Drive.
Kama ndo driver, kama ndo nani? Tuvo tawa dereva ngana ngana.
Drive man. Yeah.
Eti sijui kama ni kama vile ameolewa kwa una Teddy. Na sio vizuri kwa kuwa ameolewa na mwanamke ambaye ameshinda brandi, ingekuwa ni vizuri.
Ah, kwa ile pale ulifuatilia vizuri sana.
Nilifuatilia.
Oh yeah.
Ingekuwa ni vizuri Atafute mwanamke, hao angetafuta mwanamke ambaye amelingana naye. Sio tu kwamba unaolewa na mwanamke ambaye amekushinda brandi.
Oh yeah.
So ningeongea mimi kama mimi.
Kama wewe Grace Kajala.
Mimi kama mimi. Neema tu.
Yeah.
Katika maisha sasa hivi sio kama zamani.
Oh yeah.
Uweze ukampangia mtu ishi hivi, fanya hivi, au lenga kitu fulani usilenge hichi, hapana.
Yeah.
Katika mahusiano uweze kumwamulia mtu eti uwe na mtu wa design fulani, yupo hivi, yupo hivi, yupo hivi.
Oh yeah.
Upendo hauchague.
Oh yeah.
Yeah. Unaweza kuwa ni tajiri lakini ukaja kuolewa na fukara ambaye anaunguza hata mkaa. Labda ambaye anaunguza mkaa anapata hata hela, yani ana uhakika hata wa kula kwa siku.
Yeah. Kwamba amechoka ile noma sana.
Yes. Sijui ni kwa yani ni kwa amka nakaa tu mlangoni hapo. Aelewi yani atafanyaje.
Yeah.
Unaweza kumpenda tu mkawana. Ila ningemshauri yeye kama yeye anavyoongea,
Beatrice.
aweza kumchagulia mwenzake upendo, hapana.
Okay.
Kwa kuwa anavyomtolea mwenzake kasoro, hata na yeye kuna wenzake anamtolea kasoro. Sasa yule naye vile nisema hivyo sifahamiani naye, sijawahi kukutana naye, yani ndo mara ya kwanza mimi nimemuona.
Kwa Wizz Gang. Kwa Wizz Gang. Oh yeah.
Huwezi kutoleana kasoro katika mahusiano au kwenye maisha, hapana.
Yeah.
Yaani yeye anavyomkosoa yule eti ana brandi kama vile amemuoa mwanaume, ingekuwa ni ima aolewe aende kwao na nani ndo nani.
Na drive.
Kama hivyo. Amna, walikubaliana.
Kwa ni mapenzi.
Ni mapenzi, yani wanapendana kiufupi, yani hata ongee nini, washamua. Huwezi kuamua.
Okay. Yeah.
Na huwezi kumbadilisha mtu katika maisha yake kama hajataka mwenyewe kubadilika. Unaweza kuongea vyovyote utakavyotaka. Lakini akisema ni hapa na hapana mpaka mwisho. Adamu wewe mwenyewe. Huwezi kumwamulia mtu hapana.
Yeah.
Na hata naye alivyokuwa kwenye mahusiano na Wizzy Gang, hata kuna marafiki kweli. Mnaweza mkampo pamoja, mkapiga story, lakini kuondoka tu kuna kasoro atakutoa. Yule naye ndio yupo naye, kwanza yupo hivi, kwanza yupo hivi, kwanza yupo hivi.
Yupo yupo. Yeah.
Na kuna wengine wanamwongelea kama anavyomuongelea mwenzake.
Yeah. Ko imekusumbua kabisa. Ulitaka labda kumuelewesha mambo baadhi.
Hajanisumbua yani. Nitaka kumuelewesha maana katika mahusiano uweze kumchagulia mwenzako eti kana huyu kana huyu. Hapana.
Bora P-boy.
Anaamua mwenyewe.
Bora P-boy.
P-boy.
Hey.
Maana kama alivyoongea yeye, yani Tina angeolewa sijui ndo nani kama ndio Tina nani Teddy yeye.
Yeah. Nani anaitwa Teddy.
Angeolewa sijui kama na P-boy. Hamna, dada hajampenda P-boy. Hajapenda mwanaume eti kisa brandi, kisa nini. Sasa ameacha wenye brandi hapa Kempo, sio amejaa.
Yeah. Yeah.
Lakini kampenda yeye.
Oh yeah. Ah.
Kama hivyo.
Okay, lakini alivyozungumza kile kitu alafu pia ni mtu wa Wizz Gang. Ikawa imekuumiza sasa zaidi eh?
Haijaniumiza, yani niseme tu kiufupi tu yana samahani kwanza kama itawaingia vibaya.
Ya, ni kawaida, una uhuru wa kuzungumza.
Niwape pole au nimpe pole tu Wizzy Gang maana. Question mark.
Yeah, hajapendwa.
Pole ana navyo. Sijui. Wanapendana, walikokutana mimi sikukuwepo.
Yeah.
Wanakuelekea mimi sijui. Atakapoishia ndio hivyo, ni Mungu tu.
Okay.
Ila kwa kauli aliongea yeye kama yeye yule mwanamke ndo nani Beatrice au Beatrice.
Yeah. Beatrice. Yeah, Beatrice.
Hajaongea vizuri.
Oh yeah.
Maana alivyoongea yeye, yani mimi najikuta na brandi. Nawezaje sasa kutongozwa na mwanaume au kuwa na mwanaume kwenye mahusiano ambaye ana brandi?
Oh yeah.
Sasa niseme yeye kama yeye anatafuta wanaume ambao wana brandi.
Okay.
So vizuri. Yaani mimi nikijikuta na brandi siwezi nikaa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye ana brandi.
Ko.
Yaani unaangalia kitu brandi tu.
Oh yeah.
Unalewa sifa. Yaani sifa zingine sio za kulewa.
Oh yeah. Oh yeah.
Kuna mtu anaweza akakusifia ukafikiria tu kwamba anakusifia kwa mema. Kumbe ni unafiki tu.
Oh yeah.
Na sije kajikuta nalewa sifa tu na sifa yule dada ya achana naye mtupisi sana, anaweza sana. Amna.
Oh yeah.
Sio tu kama ambaye anakusifia, ambaye anakupa hongera. Eti umefanikiwa na umeweza, hapana. Wengine hivyo hivyo anakusupport tu kwa ujinga wako, endelea.
Oh yeah. Endelea. Ah, ko unavyotathmini ni kama vile amelenga brand kwa Wizz Gang?
Kama alivyoongea mwenyewe.
Ni upendo.
Upendo?
Yeah.
Ni upendo kweli.
Ni upendo.
Najua ni upendo, najua ni upendo. Najua ni upendo kweli, lakini vitu vingine katika maisha, unajua watu wengi wana vitu vingi kwenye kichwa chao.
Yeah.
Maana Unaweza katathmini kweli mwenyewe kwenye akili yako, yani mimi katika maisha yangu natakaga niwe na mwanaume fulani ambaye yupo hivi yupo hivi, lakini sio tu kwamba mambo yako uweke public kila mtu ajue.
Yeah. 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 Okay.
Hapana, unaweza kafikiria tu mwenyewe kichwani kwako kama hivyo. Ila yeye alitaka kuonesha kabisa, kwa kuwa yeye ana brandi, aweze akawa na mwanaume ambaye ana brandi hapa kambini.
Oh yeah.
Yeye ana brandi, anataka awe na mwanaume ambaye ana brandi zaidi yake.
Oh yeah. Ko kuna kitu ambacho hutaki kukizungumza.
Lakini so far kitu gani sasa?
Unataka kumaanisha ampendi kwa dhati Wizzy Gang?
Nitaka ni mimi sijaongea hivyo. Nitaka nipe kama ushauri.
Yeah.
Maana anavyoongea sio vizuri. Sio vizuri.
Sio vizuri. Kwa una mchana.
Sio tu kama na mchana, mimi nimeongea tu kwa kuwa alivyoanzia kwa Madam Teddy, kama ndo Madam Teddy.
Yeah, yeah.
Ameanza kwa Drivemeni, wewe ukamuuliza wewe wako nataka uwe na mwanaume ya design gani? Najua alikujibu ambaye ana brandi, maana mimi najikuta na brandi, siwezi nikawa na mwanaume ambaye ana brandi.
Yeah.
Sasa niseme kwa mwanaume anaangalia umaarufu, brandi, yani ambaye amemzidi yeye, aweze akawa na mwanaume ambaye yupo chini yake.
Yeah. Oh yeah.
Sasa katika mahusiano sio kuchagua.
So kuchagua.
Unaweza kuwa na wewe mwenye brandi kweli, lakini asikujali na asikufanyie chochote.
Asikuheshimu.
Yaani unachotaka ni brand, mkipita wao wawili wamepita hapa, we acha, ulikuwa umeoa kinyama. Hamna.
Yeah. Na ni kitu pekee ambacho labda kitabaki kama kumbukumbu kwako kwa Wizzy Gang.
Kama
Labda ile kutoka, kupendeza kule,
kutoka ya kawaida tu bana.
Ya kawaida mlivyokuwa mnatoka.
Kwenda wapi?
Hata kwenye matembezi sokoni na nini?
Hivyo hivyo.
Kajala mwendo fulani hivi.
Mwendo wa kitambi sio mwendo.
Oh yeah. Ebane, kama kawa, hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa Professional Interview Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Tuko na picha behind the camera, tumepiga story na Grace, au sio?
Ndio hivyo.
Yeah, tuendeleze utambulisho mwingine, ex-wife wa Wizzy Gang, au sio bana?
Endelea.
Kwa hiyo tumepiga story na Grace, mambo yalikuwa ni mengi humu ndani ambayo yalikuwa ni ya msingi sana kwako wewe ambaye ni mfuatiliaji wa vipindi vyetu Alexander TV Online. Sina la ziada katika kupiga story na Grace. Bye bye. Alexander TV for professional update.